Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Mtu mzima Yusuph Mlela pamoja na Ebitoke ambao walikuwa kwenye mahusiano baada ya kufanya kazi na kuzidiwa, of course wakaingia kwenye mahusiano ya ghafla. Before that walishakuwa kwenye mahusiano na wakasambaza sana baadhi ya pictures on social networks, and you know that uliziona kupitia public announcement. Ladies and gentlemen, I got new, na hii inahusiana na ni baada pia kuweza kutokea ile varangati la Ebitoke kuja kumvamia Mlela, na of course akiwa na mpenzi wake Beyonce kwenye conference ambayo jamaa alidai kwamba alikuwa katika kuannounce na kuweza kutoa some details kuhusiana na movie yake mpya ambayo inakuja, lakini baada ya hapo iliharibika na kwa sababu ya ile vagi ambayo iliingia, na naamini unakumbuka vizuri, nilikuletea pia kupitia public media, and this is another public announcement. Sasa baada ya hapo wamekutana kwa mara ya kwanza Mlela pamoja na Ebitoke wakiwa ni sehemu ya familia pia ya waigizaji, of course, mwingine akiwa ni vichekesho, Bongo Movie huko huko, na wameitwa kwa ajili ya kuja kusuluhishwa, and finally they meet again kwa ajili ya kuja kwenda kusuluhishwa na kupata ile suluhisho. And of course Mlela amesikika akisema kwamba everything is already correct na kila kitu kiko sawa, na tunaamini hivyo kwamba kila kitu kiko sawa kati ya Ebitoke, lakini kila mtu sasa anafanya mambo yake, yani kila mtu anafuata ama anafanya kile ambacho kinamuhusu. Sasa baada ya hapo Idris alifanya masiara kidogo, mavituko kidogo kuhusiana na issue hiyo hapo. Msikilize Idris kidogo tu kuhusiana na Ebitoke pamoja na Mlela. Baada ya hapo pia utawasikiliza, utamsikiliza pia Yusuph Mlela kuhusiana na baada ya kuweza kukutana nini ambacho kilizungumzwa. Idris.
Hapana, ise kazi yangu ni addiction. Kazi yangu ni addiction na sidhani sometimes naifanya kazi yangu zaidi ya kazi. Yaani naifanya hata naweza nikashtuka usiku nikataka nifanye kitu ni post. Nadhani makala zangu mshaniona nimeshaweka post za saa 8 usiku nikiingilia watu wanaomba hela za luku. Na nimesha hadi watumia watu hela za luku usiku. Jamani, mwenye shida ya luku saizi mama katika nani? Saa 8 usiku kipindi cha Ramadhani nadhani. Nishafanya work. I love my work. I really love my job, na nia na njema nilionayo ni kuweza kuwafurahisha Watanzania na watu wengi sana wanaangalia zaidi ya Tanzania actually, Kenya, Uganda, wapi, Afrika nzima na dunia nzima. Na ndio sehemu ambako mimi naomba mniombee Mwenyezi Mungu niweze kufanikiwa, niweze kuipeperusha bendera yetu. Sitaishika bendera lakini mimi nitapeperuka kwenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuifikisha tasnia yetu sehemu ya mbali. Nashukuru sana kwa uwepo wenu, nashukuru sana kwa support na love ambayo mmeweza kuonyesha nyinyi kama wanahabari. Naweza kuwatakia kila laheri kwenye kazi yenu ambayo ni ngumu sana, hasa wakiibuka ma ex wa watu wengine kwenye kazi zenu kama yenu. Maana nimeweka floor ya juu sana.
Sasa before that ni kwamba baada ya kumsikiliza Idris na utani wake of course na kuhusiana na kama atacha, lakini pia akasema ni passion, that's it. Lakini baada ya hapo pia mtu mzima Yusuph Mlela and of course kupitia Block 89 ya Wasafi FM and of course Wasafi TV pia ilikuwa live, ambako anasema mwenyewe anasema hivi, Ebitoke alinipigia simu na kuniomba nimlipie zile dola 500 kwa sababu vurugu alianzisha yeye na kupelekea vitu vya watu kuvunjika, so alitaka alipe yeye ila hana hela, hivyo akaniomba nitamlipia na of course nikamlipia. Of course ilikuwa ni hii hapa. Msikilize Mlela akielezea kuhusiana na hizo dola 500.
Mmekagua pale, nasikia umelipa dola 500 pale ya gharama.
Of course. Yeah.
Umelipa hiyo?
Nimelipa kwa sababu hata yule manager ndo alivyoongea hivyo. Hata ukitafuta clip utazipata. Manager amesema dola 500, sasa tulikuwa na jinsi ikabidi mimi nilipe. Alipigiwa Ebitoke kwa sababu Ebitoke alijisifia kwamba ana pesa pesa nini. Lakini ikabidi.
Ni kweli anazo au hana? Hebu niambie wewe.
Kesi anazo.
Hebu niambie wewe mle.
Of course ana, of course ana. Kwa hiyo maneno yote anaongea ni kutaka kumdidimiza tu.
Ana hela Ebitoke?
Ebitoke ana hela mzee wangu.
Atoe wapi mwanangu, kawaida tu.
Deal zote zile uambasada.
Unajua Ebitoke amesema amesave mipunga mingi sana kabla hajakuwa naye, ashapambana, ashasave michongo yake kibao, afu mjuba amekuja ameishi nayo.
Mlela kala hela bwana.
Hamna bwana, ana maana ni kwamba ni sasa kama ndio hivyo mbona kanipigia simu kuniomba msamaha?
Haya basi, kwa haraka haraka ni kama shilingi ngapi?
Kakupigia simu kukuomba msamaha
Mwache.
Yeah, of course ili nimlipie hiyo dola 500 na nikamlipia.
siku hiyo hiyo.
Of course alipigwa na manager wa pale.
Sasa baada ya hiyo hapo ni kwamba Mlela pia aliendelea kusema kuhusiana na, yanamzungumzia Yusuph of course kuhusiana na Ebitoke, na akasema labda Ebitoke alinogewa baada ya kuulizwa how if kwamba ikawezekana mkaingia kwenye mahusiano na Ebitoke, akasema labda alinogewa. Of course pia akamgusia Esha Buheti ambao alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimsema sana jamaa baada ya ile vurugu kutokea, na pia akasema Esha ni snitch, sio mshikaji wangu tena, sina mpango naye, haiwezekani akasikiliza maneno ya upande mmoja, mimi ndo nilimfanya awe pale. Of course kwamba yeye ndo alimsaidia Esha Buheti kuweza kuwa sehemu aliyokuwepo. Msikilize mtu mzima Yusuph Mlela, and of course baada hapo na kuja kutia nukta.
Tulivyokutana na yeye alikuwa na boyfriend wake na mimi nina mtu wangu, you understand? So tukafanya kazi, labda maybe yeye alinogewa tu zaidi kutaka, you understand, lakini akataka sasa kunichafua. Akamtafuta na Esha nini, anataka kunichafua lakini hawaniwezi.
Esha si mwanao?
Mwanangu, lakini snitch sio mwanangu tena.
No.
Shamalizana naye.
I see.
Ngoja, kwa sababu you know one of the watu
Shamalizana naye. Umemblock pia, ngoja umeshamblock pia.
Sijamblock lakini
hujamfollow.
sina mpango naye.
Kweli mmeshindwa kuyaongea kisa Ebitoke mkamaliza na muita snitch.
Yeah, snitch kwa sababu alileta uduanzi, haiwezekani wewe ukasikiza upande mmoja. Kama wewe umesikiza maneno mtu amekwambia, lazima uniulize na mimi au vipi, kwa sababu mtu wangu wa karibu. Though Esha mimi ndo nimemfanya awe vile.
Basi hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo ndo Bongo Movie. Of course, ladies and gentlemen, I know utakuwa na comments kuhusiana na hili na una nafasi kubwa sana kuweza kuachia comments zako and then mimi nitapita nazo. Baada ya hapo pia una nafasi kubwa sana kuweza kuwa sehemu ya wale ambao wanafaidi na kupokea story nyingi sana kutokea Bongo. Nazungumzia zile headlines kupitia public announcement ya Public Media. Mimi niko tayari kuweza kufahamisha. Mimi naitwa Kevin Novat behind the headlines, ladies and gentlemen. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele uweze kupokea notification and of course kuweza kupokea zile announcement zote ambazo zinatokea kwenye Public Media, and this is public announcement.